Mishipa ya kichwa yake, ndio maana anarukaruka pasipo kujua ya kwamba niko pembeni ya mkwe yangu.
Once it's come in him, that's why you will find him jumping. He doesn't even know. Hey, I'm even next to my wife.
Bien vya mkanisa bila kuangalia bamukwe, utaweza rukaruka iko pale na saa moja unamgonga juu ya atmosfere na kutawala wewe, unaendelea mwile atmosfere.
You know, it is not about looking to your in-law. You can jump and cry, and you can even push your in-law. And because the atmosphere is beyond, and you move in the atmosphere, and when we are outside, hey, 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 my in-law.
Sasa tunakuwa nje, jambo mamu mumamukwe munaendelea nje, atmosfere ikatake moyo wangu hapa, si wote ni watoto ya Mungu.
And there you begin your in-laws. And once your Holy Spirit is coming here, we are all children of God.
Juu ya nini?
Your ways of worship, once it comes to you, your way of worshiping.
Wakati anakuatake worship yako pasio yako ya kuadorer, bakuna pale unaliakaliaka nini?
Now they will find you, you are crying in church.
Haujue raison, haujue sababu ile machozi itoke.
You don't know the reason. You don't know the purpose why this tearing.
Or pour que machozi itoke, kuko emotion yenye iko touché.
Now for the eyes not to tear, there is a certain emotion has to be touched.
Kama kuko emotion yenye iko touché, manake kuko benye biko na chamuka.
There is something that has to be touched. There are things which are boiling from within.
Façon yako ya kuadorer inapaswa badilika.
The way you are worshiping, it must change.
Uko unaonekana kuadorer très profondément.
You are really worshiping God deeply.
Maneno ya kinywa chako haitoke mkichwa, inakuwa inatoka mumoyo.
Every word of your mouth, it doesn't come from your head, it comes from your spirit.
Na sasa inakuwa toka mumoyo, bali useme aba, unasikia tu
It's, instead of saying Abba, you are just like speaking, just uttering in language which are not.
sasa kesho unaanza sema kwa lugha. Problem ni kwenye moyo iko attaché.
You know, this one is your spirit is not again here.
Moyo ya hii mtu haiexiste mwa hii planète, iko mu planète ingine.
You are in another dimension.
Mwa ile planète nilisema hivi, un vrai chrétien ni mwenye iko naisha mbingu wakati angaliko duniani.
There in another dimension. I said, you know, a true Christian is one who is living the heaven while on earth. Oh, you know, this happened only in how you are worshiping.
Inatokana na nini? Façon yako ya kuadorer nafanya nini? Inabadilika.
It has to change.
Niende haraka.
Let me go faster.
Ya sita inasema nini?
And the seventh, that your destination has to change.
Destination yako inapaswa changer. Destination yako maana kwenye uko naelekea, mwelekeo wako.
Where you are going to.
Israeli ilikuwa inawazia kama tutaishia tu hapa.
You know, the Israelites thought that we are going to stop from here.
Mungu akamwambia kwamba mie nikivisite mtu abakiake pale pale.
And God told them, you know, once I visit you, you are not to remain one place.
Kama ulikuwa unatembelea baskeli, unakuwa unatembelea ya migulu ine.
If you are on border, you will be on Brabus, on Mercedes Benz, you know, on all this.
Unakuwa unapiga kabu. Maana juu ya nini? Problème ni destination.
It's only the destination.
Inakutosha kwenye huko na kwenye huko naelekea.
It will take you from point A and you will go to another place.
Destination ya Baisraeli bakatoka Egypt bakaelekea Kanani.
The destination of the Israelites, they left Egypt and they had to go to Canaan because once he visits you, you cannot remain on the same level.
Juu ya nini? Akikuvisite akuachake mwele na mimi degré.
Not that, no, he cannot.
Aezi anakutoshaka mubucordonnier, anakupatia unakuwa directeur wa SNEL wakati wa kubisomeaka.
You know, you will be a cobbler and you will become even the director of URA.
Au kuendaka kwa masomo, we mwenyewe uko korodo tellement que uko visité, banasema bwana kwa tu bakia directeur wa SNEL, wewe ubaki tu uko tunapiga pesa na uko na coordonner vitu vingine vyote.
You never went to school. But for you, who used to be a baker, because he visited you, and you come and become the CEO of URA, and you will be there just signing and coordinating things.
Problème ni atmosphère ilikutangulia.
The problem is the atmosphere that came before you.
Ikikutangulia hawezi bakia vile vile.
Once it goes before you, you cannot remain the same.
Inakuwaka mkujiimpose, mchunga kondoo anakuwa king.
It has to impose itself. You know, that's how you find the shepherd become a king.
David kwenye iko atmosphère akaisandire, mtu iko napigia masente mambuzi, mtu iko napigia kinanda, iko napigia mangombe na vingine.
David, wherever he was, you know, he felt the atmosphere. This man, he could play harp. He could play harp for King Saul and also.
Lakini Mungu akasema cette fois-ci hii adoration haiwezi bakia tu makondoo na mambuzi, inabidi iende mu palais royal.
But God said to him, you know, this one, this worship cannot remain for here and for goats and also. It has to go now to the king, to the palace.
Ndio Mungu akasema naibeba inde inde, l'onction impose.
And that's why God said, now I took the guy. You know, the anointing imposed.
Wakati nataka maisha yako, upende usipopenda, hata uko futo,
Once it comes to you, like it or not, you know, like it or not, it will take you wherever it wants you to take you.
hata wewe upende, itakwambia kwamba hii Uganda utaiongoza.
Either you like it or not, it will tell you that Uganda, you are to lead.
Unaya puissance ya onction ikamwambia Abraham, unaona huku kote kutakuwa kwako.
You know the power of the Holy Ghost. He told Abraham, you know, wherever you will see, as far as your eyes can see,
Ikanyang'anya penye habana onction, ikapatia mwenye iko na onction.
all those who are the anointing, but it came to the one who had the anointing.
Saa hii terre promise yote ni ya Abraham.
And now, you know, everyone is for Abraham and his children's children.
Au-delà ya ile paradis ni ya watoto ya Abraham.
And for that, and heaven, it is also for the children of Abraham. Hallelujah.
Paradis ni ya watoto ya Abraham.
The heaven is also for the children of Abraham.
Sio maana kama hautajiréunir kwa Abraham, hauna paradis yako yenye utajiingiza.
If you are not connected to Abraham, you have no heaven, no paradise for you.
Inabidi ujiattache kwa Abraham.
It means you have to come closer to Abraham for you to come and say that as me as I've given Abraham, and you too, you are close to Abraham.
Pour que Mungu asema kwamba hivi jinsi nilishapatia Abraham paradis, na wewe unajiréunir kwa Abraham, munakuwa benye paradis.
You are also heaven for you.
Sijue kama hapa kuko watu ambao wamejiunga kwa Abraham ili paradis ikuwe
You don't know if there are people who are closer to Abraham so that heaven
Ya effort, lakini unaingia paradis c'est par la foi.
Cannot go to heaven by your effort, but you can only go Because of faith.
La foi.
It's only through
La